Shaka wote wametoka visiwani Zanzibar, wamekuja kushuhudia mchezo.
Pita. Pita.
Tuulize, walikuwa wanatamani kuona mtani anatoka ama walikuja kuona kauli mbiu ya tutawakaanga?
Niko Taifa. Niko ndani, ingia ili lango la magari
Mchezo
Haya, alhamdulillah.
utanikuta mbele hapa.
Nashukuru nimeangalia Bonanza.
Lango kuu la magari, ingia lango kuu la magari utanikuta mbele hapa.
Bonanza limeenda vizuri kwa sababu wanasema mwenyewe Kagubuda alisema kwamba hii ni kama ligi ya wanawake.
Wakikuita mbele nafuata mchezaji.
Kwa hiyo tumeangalia tumeona. Lakini wamejitahidi kwa sababu sisi lengo lote tutoke hapa tushinde. Watu wa Simba tusongee na namba yako bibi.
Ah, wewe mimi Yanga bwana.
Ah, okay, Yanga mwenzangu.
Wewe mimi mwanangu mimi Yanga.
Okay, Yanga mwenzangu.
Sema nini?
Okay, Yanga mwenzangu.
Simba. Mimi mzalendo. Au vipi?
Bwana, sisi tumetoka Zanzibar na huyu jamaa huyu tumeangalia Yanga jana, kwa hiyo tukaamua tupitie uwanjani kabla hatujarudi tena nyumbani. Hapa lipo tuna michanga ya bichi kutoka Zanzibar. Tumekuja kuangalia ndugu zetu.
Jipukute fanya mchanga.
Mchanga ndio nimekuta mchanga ya bichi ya Zanzibar.
Fanya.
Kwa hiyo tumekuja hapa jana tulimpiga Yanga ndio timu iliyochukua milioni 85 katika mechi 4. Ambapo bado milioni 15 walizochukua leo tukijumlisha unapata milioni 100. Yaani hizi waliochukua Simba tukijumlisha na za kwetu milioni 100. Simba amechukua 15, sisi tumechukua 85. Hela za Yanga unaweza kuanzisha hata hospitali ndogo. Hela za Yanga unaweza hata kuanzisha kiwanja cha mazoezi.
Kwa shangilie wewe.
Kwa hiyo kwamba umeona nani?
Umeona kocha?
Hata wampe pongezi.
Nani kocha? Mwacha ampe pongezi. Wewe utamwaga kashata hizo. Wewe
Wadogo toka hapo. Mwacheni anajificha dogo.
Pita hapa, pita hapa.
ni kwa sababu ni furaha
Kisha muelewa dogo.
adimu. Kwa hiyo leo wache wa fly Simba.
Pita chini.
Muda wa kufly kwa sababu ni mara chache sana kufly. Ni muda wa kufly.
Bana, kiukweli mimi nashukuru wamefanya tendo la kitaifa, lakini mimi maombi yangu kweli nimekuja kwa ajili ya matokeo ya Mr. Mapululu atupe furaha, lakini mwisho wa siku furaha hiyo alitupa, lakini furaha ambayo tulikuwa tunataka ya moja kwa moja ambayo ikashindikana. Sasa kama imeshindikana, basi itabidi tuungane nao kama kimataifa, tuishi tufurahi, tupate Simba kama tumepata matokeo kama yale, basi ni tunawapa pongezi watu wa Simba, lakini pointi yetu kuja na wanangu, tumetoka Zanzibar tukaja kuiona mechi tukaondoka hapa saa 1 kamili tukawa hapa, lakini mwisho wa siku matokeo yaliyotokea hapa da tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Unaenda wapi? Angalia huko kinachoendelea.
Tunashukuru, acha watambe kama hivyo unavyosikia wanaimba, acha wafurahi, ni wakati wao kufurahi, lakini washalia sana. Washalia sana, machozi tu wamekalia wanajua wenyewe mioyo yao.
Naambia kitu kimoja Simba. Yaani Simba sawa, wana matokeo mazuri, si ndio? Lakini Simba wana miaka miwili ama mitatu ya kuvumilia. Kwa sababu timu yao bado ni mpya. Hawajuani. Sisi Yanga hata usajili tuliofanya kwa ajili tu ya addition. Si ndio? Yaani ni addition tu. Ila timu ilikuwa iko vizuri. Hata tusingesajili, si ndio? Ila tufanya ni addition. Kwa hiyo Simba na shauri kitu kimoja. Msiwe na ile miemko. Msiwe na kama tunataka ushindi kila siku. Timu yenu bado.
Matokeo yoyote wakubali.
Vumilieni, yani kila matokeo vumilieni.
Kwamba tokeo baya wakubali na tokeo zuri wakubali.
Yaani kweli kila kitu. Kwa sababu timu yenu bado. Vumilieni msimu huu na msimu ujao mshajenga.
Yaani kwamba msimu huu hata mechi zinazokuja kama wamefanya vibaya basi wasimtafute mtu wa kumlaumu.
Ila bado. Yanga ndio bahati. Sisi ndio bahati.
Umesikia?
Siongelee kwa jana. No, mimi siongelee
Ah, basi baya.
Kingine wanachokisahau kitu kimoja, wao wanatamba, tambua kwamba tuna vitu viwili tofauti, ligi tofauti, sisi ligi ya mabingwa ni
kwa jana. Siongelee kwa jana, naongelea ile ila
Alafu ujue Simba jinsi alivyo yuko vipi ujue?
mabingwa.
Kama mkeo, umeelewa?
Mwandishi gani ya mwendi na wakati?
Mkeo unaweza kumhudumia wewe siku zote.
Sio muda wa Yanga huu.
Lakini siku moja tu mkeo ukifanya makosa akupe kibao.
Sio muda wa Yanga huu.
Ndio Simba. Simba akisema ule mbovu, yeye mwenyewe kala tano, kala mbili, kala moja.
Mwandishi gani ya mwendi na wakati? Kwani mmekuja kuvunja?
Kwa utamwambia ule mbovu.
Mwandishi gani ya mwendi na wakati? Hii mechi ya Yanga.
Simba sishaurishe kama ule mbovu na yeye mbovu vile
Kila siku tupo, wewe msambao unakuja siku moja tu.
Hii mechi ya Yanga.
vile. Alafu sisi tupige kelele tusumbue.
Wewe umetoka Tanga leo.
Huyu kaja taifa kisa 3,000 3,000 mara kaja.
Sisi tupo kila siku. Wewe hapo.
Sisi wazalendo na tumekuja kuangalia mpira, tumekuja
Waandishi tunawaambia ukweli.
Wewe Shemaonga.
kumsupport Simba. Na ndio maana tunaongea kuhusu masuala ya tunaongea masuala ya Simba na Yanga.
Shemaonga, sikiliza, acha kwanza fujo Shemaonga.
Ushanielewa? Yeah.
Shemaonga, acha kwanza.
Wewe mwendi na wakati.
Wasitofautishe wao, mshinda goli 3 sisi tumepiga mtu goli 6.
Sita za wapi?
Enjoy yani tunapenda namna hii. Sita. Sita.
Labda nikwambia kitu kimoja.
Wewe media yako haina uwezo wa kusafirisha kwenda Zanzibar.
Jana tumepiga mtu pigwa mtu jumla goli 7.
Kwenye makundi kwenye
Mimi na huyu mshamba nani hajui kuongea?
Umeona?
Mimi na huyu mshamba nani?
Pigwa mtu goli 7.
Mimi na huyu mshamba nani? Hajui kuongea.
Kwa hiyo kama mtu kapigwa goli 7
Hajui kuongea, mimi na huyu mshamba nani?
hata wao pia tuliwapiga goli 7.
Anasema mimi na huyu mshamba nani?
Kwa hiyo tunasema kwamba wote watoto wetu. Simba mtoto wetu na wale pia watoto wetu. Sehemu za kileta na tunatia 7.
La kutosha, la kutosha, jasho liko lele lele.
Mapululu anaweza kuweka
Wala haijaniuma, yani haijaniuma hata kidogo. Nilijua tu ule mwanzo ule. Mziki unakuja, mziki unajiseti. Na ndio kilitokea. Mziki umejiseti.
Goli lake.
Kibu Denis kwanza ni mchezaji ambaye ameperform performance ya hali ya juu, pia ameonyesha uwezo mkubwa, lakini pia yote tisa kumi ana nguvu, ana kasi na anajua kujimaintain, watu wakatulia, wakacheza na mwili, lakini hatikisiki. Mambo yalikuwa lele.
Ateba.
Leonel Ateba striker Refa kamnyima goli.
Leo kamnyima goli.
Wewe ile offside umeionaje?
Yaani sio offside nilivyoona mimi.
Tuna bado na hesabu nne zipo. Nne ngapi? 4-1. Lile goli tena halali. Ateba kanyimwa goli. Mimi sijaona offside ya aina hiyo. Offside ilishauliwa toka nyuma kule, lakini nashangaa anafika mwishoni anaambiwa offside. Kiukweli sijafurahi, nimeumia kwa ajili yako.
Lakini goli lako namzungumziaje?
Leonel Ateba ile ni striker. Kwanza ni striker zito. Likisimama, alafu ile linakufunga. Alitumia nguvu kubwa. Kwa kikubwa tunawashukuru timu, wachezaji wetu wamepambana wote. Tuseme tu Ateba kuna Jean Charles Ahoua. Ana balaa.
Sisi tumepambana sana.
Unaelewa? Umemwona Ibra Fernandez Mavambo.
Ile ya goli.
Ile kati ile watu walikuwa wanateleza kushoto kulia, kushoto kulia. Bwana, tumepiga goli sio mchezo. Tunakumbusha kwanza hii ni shirikisho, lakini kuna timu bora, timu ambazo zina ushindani. Hatufungi magoli ya bahati mbaya, hatufungi magoli kipa yupo kule, sisi tunaachia mkwaju. Magoli ya utafutaji, magoli ya upambanaji. Nawapongeza wachezaji.
Lakini kuna watu wameshinda bao 6
Za mkono au za mguu,
za mguu.
za bahati mbaya, za
Walishika chama tena timu mbovu.
Za uwezo wanasema.
timu ya imecheza upande mmoja, pande mbili.
Pande mbili tumecheza.
Mimi sijaona timu ya pande mbili. Kuna vio vinacheza, vio viko posta vinacheza tu, vinaitwa CBE. Unajua raha ya ushindi upate mpinzani ambaye ana nguvu, mpinzani ambaye ukimtikisa atikisiki, mpinzani kama Al Ahli Tripoli ambao mabululu wanaweka goli, alafu sisi tunachomoa, alafu tunachomoa tena, tunachomoa tena, tunachomoa tena, tunachomoa tena, japo moja limekataliwa. Yeah.
Kocha kama kachangamka
Yule Fadlu anajua ana balaa. Kocha kachangamka, alafu kocha yote anayekuwa ana uwezo mkubwa lazima kwanza awe mchangamfu, lazima kwanza ajue kucheza na jukwaa lake kidogo. Unajua kocha yule amepanga kikosi kilichokuwa bora. Watu walivyosema ile sabu ya kwanza ilivyofanyika, ile ya pili alivyotolewa kina Kibu Denis, hii kocha ana maana yake. Kuna muda wachezaji wanakuwa wamechoka wengine. Kibu Denis katoka, watu mara kwanza walimbeza, lakini mara pili akatoka wakaanza kuongea mara yeye, mara yeye, mara yeye. Ila kocha anajua kuliko sisi. Mimi niliwaambia watu wale Al Ahli Tripoli wanakuja tukiwa tushajua mbinu yao. Yaani kule kwao wamecheza kiwango chao cha kwanza mpaka cha mwisho. Hapa wanakuja ziada tu, lakini sasa unajua kuwapungukia. Kumbe watu wametangulia mabululu, goli ile ile ni mistake tu ndogo ya bahati mbaya. Wakaona kama wametuweza, kumbe wanaume wanajisema, wanaume wanajipanga, mambo yakawa lele lele.
Pin Kamara jioni Mabululu alikuwa anaingia chuma cha pili cha
Mimi sijaona. Chuma cha pili mimi sijakiona. Wewe ukishamuona pin pin kama unajua goli la kwanza amefunga kwa bahati mbaya kwamba alikuwa amedondoka. Wanapokuwa wana save ule mpira, beki zikawa kama zimepotezana network kidogo. Kwa hiyo kipa akawa amedondoka na upambania, mwisho wa siku kamtoa Mabululu mguuni, Mabululu akaweka ndani.
Mimi sijamuona lakini nasikia alikuwepo.
Lakini ile pin pin kamera, ile save ile,
Mpanzu yupo sana
Lakini anacheza.
ile save ile, save ile aloitoa.
anaingizwa nani makundi. Makundi anacheza.
Bwana ina balaa. Kanishtua. Kanishtua.
Lakini si basi mzigo anapata.
Nakiona kabisa, nakiona kabisa tuzo ile ya
Ana mzigo anapata.
Nini?
Anapata hela.
golikipa bora wa msimu.
Basi kisha ingia mkataba anakosaje?
Yaani naiona
Naiona kabisa.
Nasema nani Simba kwa sababu
kabisa.
Dakika za jioni barua amewaandikia barua. Hii barua Dar es Salaam na barua ya Dar es Salaam.
Yule barua bana. Alafu mimi nasemaga kila siku yule barua ni super sub. Yaani ni sub ambayo ina malipo. Barua ukimwanzisha anaweza akacheza sana, usione kitu alichokifanya. Ila ukimweka dakika za jioni anakupa na matokeo. Ndio kama hivyo.
Unawaambiaje wana Simba wenzio?
Naambia wana Simba tuko leo hapa tunajiandaa tunaenda Zanzibar. Tunaenda kukipiga na Azam. Wajiandae vizuri.
Tena Azam wamekuita wamesema uje.
Hawajatuita wale. Sisi pale wametupeleka TFF. Wasijisifu. Mimi nimeiona barua iliyoenda Simba, barua imepelekwa na TFF. Barua inasoma bodi ya ligi, haisomi Azam FC. Na wametupeleka kutokana na mashindano ya nini? Ya chani.
Lakini Azam si ana ndio mwenyeji wa mchezo.
Kama ndio mwenyeji, sisi tunaenda kwa miguu yetu na tunawaambia kwamba wanajifanyaga Zanzibar nyumbani kwao, ila bahari haivuki vitu.
Baada ya kwani wana vitu gani?
Na mimi sijui, watajua wenyewe. Mimi na dakika na nawatamani sana Azam. Nawatamani kwa sababu mimi Mzizima Dabi naonaga ni dabi ambayo ina mvuto, dabi.
Yenye ushindani mkubwa na kuzingatia Azam na wachezaji wenye majina makubwa, japo bado hawajajipata, kwa wajitafute vizuri, wajipate kama Simba.
Wale wanaosema kombe la shirikisho ni kombe la luza, watu wajue kweli.
Tunawapa taarifa 3-1, mpira mkubwa, performance ya hali ya juu, wachezaji wa maana, performance nzuri. Tunawapa salamu, tunawaambia kwamba katika msimu huu shirikisho na Champions League, shirikisho ina nguvu. Champions League ukiondoa timu kosi hizi Mamelodi Sundowns, Al Ahly, tumemaliza.
Yanga pia yupo.
Hao wanashiriki shiriki tu, mwendo wao wanaomaliza suni.
Bebe tumemwona Elia Mpanzu mnene mnatamba naye.
Disha dogo hilo babu. Yaani makundi tuko na Elia Mpanzu. Makundi tuko na Elia Mpanzu. Wewe umemwona? Hapo kavaa form 6 quality. Nimemuuzia mimi mwenyewe. Kaniungisha. Nimemuuzia mimi. Nimemuuzia form 6 quality. Kapendeza. Hujaona ile video?
Nimeiona Elia Mpanzu.
Ni balaa. Na yule Elia Mpanzu anapiga kile kiungo cha kushambulia kwenda mbele. Hapo anamkuta Ateba, kushoto kule Steven Mukwala ni mambo.